Mheshimiwa Spika, nashukuru sana kupata nafasi hii ya kuchangia hoja hii muhimu. Awali ya yote nimpongeze sana Mheshimiwa Waziri pamoja na timu yake, kwanza kwa kuaminiwa kuongoza wizara hii nyeti, lakini pia kwa kazi nzuri ambayo ameifanya na hasa kwa kuleta bajeti yenye matumaini makubwa kwa Watanzania. Mheshimiwa Spika, bajeti hii kwa maoni yangu ni kweli kabisa imezingatia lile azimio la nchi za Jumuiya ya Afrika Mashariki kwamba tuwe na bajeti ambazo zinakuza, zinachochea kukua kwa uchumi wa nchi na kuwapunguzia wananchi ugumu wa maisha. Ninaiona sura hiyo katika bajeti yetu kwa kiasi kikubwa. Ni bajeti shirikishi ambayo imeanzia chini kabisa kwenye halmashauri zetu ikapanda ikatufikia huku juu, kwa hiyo ni rahisi hata utekelezaji wake. Mheshimiwa Spika, tumeona jinsi ambavyo bajeti hii imesisitiza juu ya kuongeza pato la taifa kwa kuweka msisitizo mkubwa katika sekta ya kilimo, madini na hata sekta ya utalii, na pia kuongeza mzunguko wa fedha kwa kulipa madeni, kwa kutenga fedha za kulipa madeni hasa ya wakandarasi na wazabuni wengine, na pia fedha kwa ajili ya miradi mikubwa ya kimkakati iliyokuwa inaendelea. Hili litainufaisha sana nchi yetu. Lakini pia yako marekebisho ya sheria na baadhi ya tozo ambazo zimeondolewa na nini, zote zikielekezwa katika kuchochea sekta binafsi ambayo ni muhimu sana kwa ajili ya uchumi wa nchi yetu. Lakini pia Mheshimiwa Spika, swala zima la kusisitiza juu ya value for money, yani thamani ya kazi kwa fedha zinazotolewa. Nimeona kwa namna pekee kabisa ofisi ya CAG inaongezea wataalamu wa fani zingine ili kuipa nguvu zaidi katika kuhakikisha kwamba miradi inakaguliwa kwa uhakika zaidi na kwamba tuendelee kupata thamani halisi ya fedha ambazo tunatoa. Niliwahi kulisema hili katika bunge hili kwamba hata matumizi yetu ya force account kwenye halmashauri zetu na maeneo mengine yanahitaji sana kupelekewa wataalamu wa fani zote ili kwamba tunapofanya kazi hasa za ujenzi tuweze kupata kitu ambacho ni cha uhakika zaidi. Mheshimiwa Spika, iko hofu ambayo inaendelea duniani kote juu ya hili swala la inflation na mdororo wa uchumi. Na ukiangalia sana kinacholeta hofu hii ni vita ya Ukraine na Urusi. Lakini mimi nasema vita ya Ukraine na Urusi, risasi hazifiki huku. Kinachofika huku ni madhara yanayotokana na bei za mafuta na swala zima la chakula. Kwa upande wa bei za mafuta naweza nikasema ni changamoto, lakini upande wa chakula kwetu inaweza ikawa fursa vile vile. Nasema hivyo kwa sababu tukijikita kwenye kilimo kwa nguvu zote ikawa kama vita, kuhakikisha kwamba kila ardhi inayofaa kulimwa inalimwa na inalimwa mazao ambayo kitaalamu yamekubalika kwamba yatatuletea tija, tutafika mahali pazuri. Hata ardhi ya mtu ambayo hajaitumia kama hailimi sasa, aidha ikodishwe, alipwe renti ilimwe, au apewe hisa kwa mwekezaji ambaye ataingia pale, ili ardhi yote inayofaa kulimwa ilimike. Mheshimiwa Spika, mwaka 45 yuko mpiga kura wangu mmoja wa enzi hizo kabla sijawa mbunge, alikuwa anaitwa Reverend Mchungaji Silas Msangi. Alitunga ule wimbo unaosema Tanzania Tanzania nakupenda kwa moyo wote. Akaelezea jinsi ambavyo watu watakuja kukimbilia Tanzania ili waweze kupigana kwa ajili ya kupata uhuru kwao. Unabii huo unaweza ukatimia tena kwa upande mwingine, na hilo lilitimia kwa sababu ule wimbo uliotungwa mwaka 45 ikaja kutimia mpaka kesho asubuhi. Hata huu unaweza, hata sasa hivi tukijikita vizuri kwenye sekta ya kilimo, watu watakuja kutafuta chakula kwetu na nchi hii itaendelea kukimbiliwa na watu kama sehemu pekee ambayo itakuwa inapatikana chakula, kwa sababu kama ni ardhi tunayo kubwa kuliko ya Ukraine, kama ni hali ya hewa tunayo nzuri, na hatuna uhaba wa wataalamu. Mheshimiwa Spika, watu wamesoma vizuri na uwezo wanao wa kufanya kazi. Kwa hiyo mimi ningeshauri tujikite kwenye sekta ya kilimo kwa nguvu kama ambavyo tuliingia kwenye sekta ya miundombinu, tukaanzisha miradi ambayo ilikuwa ni ya kufikirika na ikatimia. Kwa hiyo tukiingia kwenye sekta ya kilimo kwa nguvu kiasi hicho, tunaweza tukafika pahali pazuri sana. Tusiende tu kwenye hali ile ya kusema tunatenga fedha nyingi lakini tunaingiza kwenye miradi kama, sisemi vibaya, lakini kilimo kwanza labda na nini ambayo mnaishia kuongeza Land Cruiser mitaani na matrekta ambayo yanaharibika siku mbili. Twende kwenye hali halisi, mazao gani yanafaa hapa, ardhi kiasi gani ipo, yalimwe, yasimamiwe, ili tuweze kutoka pale ambapo tuweze kutoka sisi na kuitoa East Africa yote katika matatizo haya ya chakula. Mheshimiwa Spika, tunakushukuru sana, jana ulituletea wataalamu kutoka Benki Kuu pamoja na taasisi zingine za fedha Wakatoa mawasilisho yao. Ukiangalia yale mawasilisho yao yameendana kabisa na review ya PricewaterhouseCoopers waliofanya juu ya bajeti hii. Jambo kubwa sana la msingi lililojitokeza ni juu ya ukweli kwamba inflation kwa sisi Tanzania tuko vizuri kuliko nchi zote za Afrika Mashariki pamoja na SADC. Wataalamu wao wasingeweza wakadanganya. Jambo hili si jambo la kuchukulia mchezo mchezo. Ni jambo ambalo ni tipping point. Tukianzia hapa tunaweza tukafika mbali. Na sasa ukiacha hiyo, sasa tulipofikia hapa, pamoja na changamoto za corona na za vita ya Ukraine, bado taarifa zinakuja kwamba mahoteli yetu na booking zetu za utalii zimejaa. Na hii itakuwa endelevu kwa sababu ya Royal Tour. Tukiipokea hii vizuri, Tanzania itapaa. Na ikipaa, tusitegemee mazuri tu, tutegemee na maadui pia wa kiuchumi. Tumeona hapa kiongozi mkubwa wa nchi moja jirani wa cheo cha seneta anatoa kauli za kashfa kashfa za kuingilia swala la ndani ya nchi yetu. Inasemekana basi, kama taarifa za mitandao ni za kutegemea sana, kwamba nchi yetu imepelekwa ICJ. Mimi kwanza siamini, kwa sababu sioni kwamba lililotokea lina warrant kupelekwa ICJ, kwa sababu ICJ ina mamlaka za aina mbili. Ya kwanza ni juu ya contentious matters ambazo ni ugomvi wa magomvi kati ya nchi na nchi, ambalo sio hilo, na nyingine labda advisory opinion ni kwenda kutafuta ushauri tu. Lakini ukweli kwamba jambo hilo linachochewa na nchi nyingine inaonyesha kabisa kwamba hii ni vita ya kiuchumi ambayo inatokana na hali hii tunayoisema. Tanzania hii tunayoijua, ambayo watu wamekuwa wakiitazama kwa jicho kama vile sisi ni si watu wa kupiga hatua sana, lakini leo hii tukiambiwa kwamba inflation yetu iko chini kuliko nchi zote za Afrika Mashariki na SADC, lazima wajitokeze maadui. Sasa nadhani vyuo vikuu vilipoanza hapa Afrika Mashariki, kitivo cha kwanza kilikuwa cha sheria. Kwa hiyo ninaamini tumejidhatiti. Hata wakienda ICJ tuendeni, nina hakika tutajieleza vizuri na tutashinda na tutaendelea kukuza uchumi wetu kwa njia hizo za utalii, kilimo, madini na hata sekta zingine kama za ujenzi. Amezungumza Mheshimiwa Shamsi Vuai Nahodha juu ya ubora wa barabara zetu na kadhalika na kadhalika. Kwa kweli tumekuwa tukisema serikali iwape kipaumbele wakandarasi wazalendo, lakini pia na wao ni vizuri wakajilink na juhudi kubwa za innovation ambazo zinafanyika katika sekta ya ujenzi duniani, ambazo zinahusisha makundi matatu. Kundi la kwanza ni watengenezaji wa material za ujenzi, na kundi la pili ni wateja pamoja na wajenzi. Teknolojia imepanda sana. Hata kama tutajaribu kuwafavor watu wetu kwa kuwapa mitaji na kadhalika, lakini kama watakuwa hawajaweza kujihook na teknolojia iliyoko sasa hivi, bado watakapokuja watu wa nje kwenye miradi wataonekana bei zao ziko chini na wataweza kupata miradi na miradi yao itakuwa bora zaidi kwa sababu ya swala zima la teknolojia. Mheshimiwa Spika, mimi nitaka tu kusema hayo, kusisitiza kwamba tunahitaji kwenda na teknolojia ya dunia, na sasa hivi tunaishukuru serikali. Nimeona kwenye bajeti ya waziri wa fedha amezungumza swala juu ya kuzingatia masuala ya tehama katika kuendesha nchi. Yatatupunguzia gharama, yatatuongezea na ubora wa kazi. Lingine ni hili la kutake advantage ya hali ya uchumi ilivyo sasa hivi, kwamba turuke sasa twende mbele, lakini tujipange pia kwamba maadui pia watakuwepo, hasa kwa hili ambalo limejitokeza. Mimi nimeona kabisa hili lilitokeza kwenye sekta ya utalii. Sijiingizi mimi kusema kwamba nani yuko sahihi wapi, lakini swala zima la kuingiliwa na nchi ya nje katika mipango ya utekelezaji wa sheria zetu za ndani. Nilipata kusema mahali kwamba masuala kama haya Loliondo na Ngorongoro, ili mradi tu yanafanyika kwa mujibu wa sheria zetu, hakuna matatizo yoyote. Ni jambo la kawaida ambalo linafanyika kila wakati katika maeneo mbalimbali ya Tanzania, wala halina sura ya ukabila wala halina sura ya uonevu. Lakini sasa anayeingilia kutoka nje, hapo ndio inabidi tujipange kwamba kwa kweli hii sasa ni vita. Lakini mara nyingi mti ambao hauna matunda huwa haupigwi jiwe hata na mtoto mdogo. Kwa hiyo ukiona mawe yameanza, ujue mti wetu una matunda. Mheshimiwa Spika, mimi naunga mkono hoja na ninaomba wabunge wenzangu tuunge mkono hoja hii. Asante sana.